Hii ni Elikunda TV, tafadhali subscribe YouTube ili uweze kuwa kwanza kupata kila habari. Afisa anayekatisha tiketi amefariki baada ya kutemewa mate na mwanaume mmoja anadaiwa kuwa alikuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Beli Mujinga mwenye umri wa miaka 47 ambaye alikuwa na matatizo ya kupumua alikuwa akifanya kazi katika kituo cha Victoria jijini London mwezi Machi alipodhalilishwa sambamba na mfanyakazi mwenzie wa kike. Ndani ya siku kadha baada ya tukio hilo, wanawake wote waligundulika kuwa wana maambukizi ya virusi vya corona. Polisi wamesema kuwa madai yamefunguliwa ili kumtafuta mwanaume huyo aliyemtemea mate na kuwatemea wanawake wote hao wawili. Bi Mujinga alilazwa katika hospitali ya Barnet tarehe 2 mwezi Aprili na kuwekwa kwenye mashine ya msaada wa kupumua, lakini alifariki siku 3 baadaye. Hii ni kwa mujibu wa shirikisho la wafanyakazi wa usafirishaji TSSSA. Msemaji wa ofisi wa waziri mkuu ameeleza shambulio hilo dhidi ya mfanyakazi wenzao ni la dharau. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Damsari Kateranya Voiceman.
Kusahihisha taarifa zisizo sahihi zinazoenea kwenye jamii juu ya ugonjwa wa corona. Taarifa ya kwanza ni kuwa kujinyunyizia sanitizer au vitakasa mikono mwili mzima inaweza kuzuia usipate virusi vya corona. Hili sio sahihi. Kemikali hizi zikitumika mwili mzima huweza kuleta athari, hasa zikiingia kwenye macho au mdomo. Unaweza kuzitumia kusafisha mikono na kusafisha maeneo kama meza na milango. Pia kemikali hizi haziwezi kuua virusi ambavyo tayari viko kwenye mwili wako. Taarifa ya pili ni kuwa kuoga maji ya moto inaweza kuzuia usipate ugonjwa wa corona. Hili sio sahihi. Matumizi ya maji ya moto sana kuoga yanaweza kukuumiza na hata kukuunguza. Njia sahihi ni kunawa mikono yako mara kwa mara ukitumia sabuni na maji yanayotiririka. Taarifa ya tatu ni kuwa corona ni ugonjwa tu wa mafua kama mafua mengine. Hili sio sahihi. Inawezekana ukapata dalili kama za mafua, mfano mwili kuuma, homa na kikohozi. Vivyo hivyo, corona na mafua zinaweza kusababisha dalili za kawaida, zikawa kali, ukapata nimonia au hata kupoteza maisha. Lakini corona inaonekana kuwa ya hatari zaidi, hivyo ni muhimu kuchukua tahadhari. Watanzania wenzangu, huu ni wakati wa kutafuta taarifa za ukweli juu ya ugonjwa wa corona na kuchukua tahadhari. Kwa pamoja kama taifa tunaweza kujilinda dhidi ya ugonjwa wa corona.
Kengele kupata notification. Alama ya kengele kupata notification. Kupata notification.